Maoni yangu juu ya kuzomewa kwa Masauni, maana yake ni kuzomewa kwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yako umezomewa siku ya leo, na mimi nakuzomea katika jina la Yesu. Wewe hustahili kuitawala Tanzania, hustahili kuitawala wala kuiongoza jamhuri hii ya Tanzania. Samia Suluhu Hassan, hatukuhitaji tena madarakani. Utawala wako umejaa damu. Nyakati zote zilizopita za tawala hizi, tangu Kikwete kuja kwa Magufuli kuja kwako Samia, tawala hizi zimejaa damu, na ndio maana mkazomewa, na ndio maana tunawazomea. Na Jumapili Wakristo wote, ninawashauri Wakristo wote Tanzania nzima, mimi mtume na nabii Mtanganyika ninashauri kwa Watanzania wote kuwazomea serikali ya CCM, kuwazomea viongozi na watawala wa CCM katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu serikali hii imechacha, serikali hii imeoza, serikali hii imenuka, serikali hii haistahili tena kututawala Watanzania. Kwa hiyo walichokifanya waombolezaji ni sehemu ya machache walionayo katika mioyo yao. Walichokifanya waombolezaji ni sehemu tu ya machache yaliyoko katika moyo wangu mimi. Alipaswa Masauni kufukuzwa, alipaswa kuto kukanyaga Msimbani pamoja na viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuzomewa Waziri Masauni, kwa sababu mikononi mwa Masauni wamepotea Watanzania wasiopungua zaidi ya 30. Na Masauni aliwahi kuhojiwa na vyombo vya habari akakanusha kwamba Watanzania wanaopotea kwa kupotezwa na jeshi la polisi pamoja na taasisi au kurugenzi ya usalama wa taifa kwamba hawapo, ulikuwa ni uongo mkubwa, na Masauni ni muongo mkubwa. Kuivua nguo serikali pamoja na afisi ya usalama wa taifa pamoja na jeshi la polisi. Na ninaomba hawa watu endapo watashukuliwa na tume huru ikaundwa wakatoa ushahidi wao, hawa askari waliohusika wawekwe hadharani na wahukumiwe hadharani, sio na mahakama, tuwahukumu sisi wananchi. Jeshi la polisi sio jeshi letu tena sisi wa Tanzania. Hilo jambo la kwanza, naomba Watanzania muelewe. Haya ni majeshi, Watanganyika muelewe, haya ni majeshi ya Chama cha Mapinduzi, yako kwa ajili ya maslahi ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana wako tayari kuwaua watu wa vyama vingine vya siasa kwa maslahi ya kukilinda Chama cha Mapinduzi. Ukimwona askari amevaa kiraia, huyo ni adui yako. Ukiona gari haina namba, hiyo ni adui yako. Hawa sio majeshi yetu, ni majeshi rafiki ya Chama cha Mapinduzi. Samia Suluhu Hassan jana ametuma kwenye mtandao wake kuwatakia pole ndugu zetu waliofiwa, kwa maana ya kwamba familia ya marehemu pamoja na Chadema, lakini akaweka picha ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sio picha yake. Ushauri wangu mimi kama baba wa kiroho, kuzomewa kwa Masauni ni kuzomewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuzomewa kwa Masauni ni kuzomewa kwa afisi ya usalama wa taifa. Kuzomewa kwa Masauni ni kuzomewa kwa jeshi la polisi, na kuzomewa kwa Masauni maana yake ni Watanzania, Watanganyika kuonesha wameisha ichoka serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio tafsiri halisi ya kuzomewa.
Masauni atoke! Masauni atoke! Masauni atoke! Aondoke! Aondoke!
Lakini kwenye eneo hilo la pili, wale watu walikosa uvumilivu kwa sababu mioyo yao na nafsi zao zinajua Serikali ndiyo imehusika kwenye mazingira tata ya utekaji mpaka hata mauti ya mtumishi aliyelala siku hii ya leo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kama baba, serikali yako Samia pamoja na wewe na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, kwa msiba wa kifo cha Mtanzania mmoja kilichosababishwa au kinachohisiwa kusababishwa na serikali yako, ulipaswa kujivua aibu kwa kufika kwenye ule msiba na kuzungumza na Watanzania juu ya haya, lakini hukufanya hivyo. Ulitegemea labda langu la mwisho. Hivi tunavyozungumza, kama serikali yako Samia Suluhu Hassan imezomewa, kama wewe kupitia Masauni umezomewa, ili tujue kwamba wewe na serikali yako hamuhusiki na haya, waliohusika labda ni watu wengine, na kuomba basi uunde tume halali itakayowahusisha balozi za kimataifa, itakayohusisha vyombo vya kimataifa kuleta uchunguzi katika eneo hilo la kifo, kutekwa mpaka mauti ya ndugu yetu huyu.